يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Innahu bulughul marami min adillati al-ahkami. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillah ma sha Allah. Tunaingia katika kitabu kiitwacho Bulughul Marami min adillati al-ahkam, kufikia malengo, kufikia makusudio kunako dalili mbalimbali za hukumu. Utunzi wa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye jina lake ni Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Ahmad Shihabuddin Abul Fadli, maarufu kwa jina la Ibn Hajar. Ibn Hajar Al-Asqalani ni mwenye kuzaliwa katika mwezi wa Shaaban mwaka 773. Amezaliwa Misri na akaishi udogoni hali akiwa ni yatima kwa ambaye alipewa usia amlee, na akaishi katika mazingira ya kuwa ni mwenye kupenda kutafuta elimu mpaka akafikia kuwa katika daraja hii ya kuwa ni al-Hafidh. Na yeye miongoni mwa mashekhe zake ni Al-Hafidh al-Iraqi na Ibn al-Mulaqin na As-Siraju al-Bulqini, na miongoni mwa mashekhe zake pia ni Nuruddin Al-Haythami. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani alikuwa ni mtambuzi wa elimu ya mashairi, alikuwa ni mwanazuoni wa hadithi, alikuwa ni mwanazuoni wa fiqhi na ni mwanazuoni wa tauhidi, na alikuwa ni Sunni Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, na alipata umaarufu kwenye jambo hili la elimu yake mpaka ikawa ni ijmai baina ya watu, maadui zake na ambao sio maadui zake, kuwa yeye ni al-Hafidh na ni mtambuzi. Na miongoni mwa tunzi zake ni kitabu chake kiitwacho Fathul Bari sharh ya Sahih Bukhari, na kitabu kiitwacho Lisanul Mizan, na hichi kitabu ambacho kipo baina ya mikono yetu kiitwacho Bulughul Marami min Adillatil Ahkami. Na Sheikh rahimahullahu ta'ala alifeshwa usiku wa Jumamosi mwezi 18 Dhulhijja mwaka 852 Hijria. Kitabu hichi Bulughul Marami cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ni kitabu chenye kufupishwa katika dalili za hukumu ya kisheria. Amekusanya ndani yake katika kila mlango hadithi ambazo ni sahihi zaidi kwake yeye, ijapokuwa katika baadhi ya milango ameleta hadithi ambazo yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba ni dhaifu, lakini hili ni kwa sababu yeye hakujua katika mlango huo au milango hiyo hadithi ambayo ni sahihi. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu amefuata katika kitabu hichi Bulughul Marami mpangilio wa wanawazuoni wa kifiqhi, kwa vile ameipanga milango ya kitabu hichi kama ambavyo hutungwa vitabu vya fiqhi, na mwisho wa kitabu akaweka mlango katika akhlaq na as-suluk na adh-dhikri na ad-du'a, na ametilia umuhimu vile vile kuweka daraja za hadithi ambazo anataja ndani ya kitabu hichi, kuna kuhusu hiji au dhaifu. Na sisi insha Allahu hatutosoma isipokuwa mlango wa funga pamoja na itikafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha. Na katika kusoma kwetu hatutoingia katika masala ya mustalahul hadithi. Kwa hiyo hatutoingia ndani yale masala ya wapokeaji na kwa nini hadithi ikawa ni dhaifu, kwa vile malengo ni kuisoma ile asili tu ya hadithi. Na tukiingia kwenye mustalahul hadithi na mfano wa hivyo kwenye baadhi ya sehemu, basi ni kwa dharura inayopelekea hivyo. Kitabu Siyami kwa sanadi yenye kuungana kutoka kwetu kupitia kwa Sheikh Tariq Muhammad Najib Al-Laham Mpaka kwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala amesema katika kitabu chake hichi Buluughul Maraamiy, kitabu siyami, hichi ni kitabu cha funga. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuwie radhi, na ameitwa Abu Huraira kwa sababu yeye alikuwa ni mwenye kukibeba kipaka kidogo, ndio akaitwa Huraira kwa tasghiri, na hii ni kwa sababu pia alikuwa anapenda yeye kuitwa hivyo na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe, la taqaddamu ramadana bisawmi yawmin wala yawmaini, musiitangulize Ramadhani kwa kufunga siku moja wala siku mbili, yani ili kujitoa kwenye shaka kwa ihtiyati. Illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, isipokuwa mtu ambaye alikuwa anafunga funga fulani, basi na aifunge, aendelee kufunga. Hadithi hii muttafaqun alayhi, ni kwenye kukubalianwa juu yake. Wamekubaliana Imam Muslim na Imam Bukhari katika kuipokea. Baadhi ya ambayo hufahamika kutokana na hadithi hii ni kwamba muna ndani yake ujulishaji juu ya kukatazwa kufunga siku moja au siku mbili ya kabla Ramadhani. Wamesema wanawazuoni, maana ya hadithi ni kwamba musielekee Ramadhani kwa kufunga kwa nia ya ihtiyatu ya Ramadhani, yani kwa nia ya kwamba mimi nafunga mwezi 30 Shaabani au mwezi 29 ili kujichunga pengine ni katika Ramadhani. Namuna ndani yake kuwa na pupa na kuhimiza juu ya kulazimiana mtu na kile ambacho amekizoea kunako kutenda taa na kutenda kheri, kama vile kuwa anafunga mtu ambayo ameizoea aendelee kuifunga hiyo siku hata ikiwa ni mwezi 29 au mwezi 30. Namuna ndani yake pia dalili juu ya kujuzu mtu kufunga funga ambayo ameizoea ikiwa hiyo funga imeafikiana na siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani au nusu ya mwisho, kwa sababu yeye tayari ameshaizoea funga hiyo. Wa an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Ammar ibn Yasir Mwenyezi Mungu amuwie radhi, qala, amesema man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, mwenye kufunga siku ambayo hutiwa shaka ndani yake, yani watu huwa na shaka ndani yake, nayo ni siku ya mwezi 30 katika mwezi wa Shaaban. Mwezi 30 Shaaban huwa ni siku ya shaka. Wakati gani? Huwa ni siku ya shaka pindi watoto au wanawake au mtu mwingine ambaye haukubaliwi ushahidi wake, sio mwadilifu, pindi akitoa habari na kuzungumza kwamba yeye ameuona mwezi, kwa sababu hauthibiti mwezi kuwa umeonekanwa kwa kauli ya mwanamke au mtoto. Kwa hiyo siku hii huwa ni siku ya shaka, huwa ni haramu kufunga. Ndiyo Ammar ibn Yasir akasema mwenye kufunga siku hiyo faqad asa Abul Qasim, basi hakika amemuasi Abul Qasim, yani Mtume sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwa ambayo hufahamikwa kupitia hadithi hii ni kwamba muna ndani yake ujulishaji juu ya kuharamishwa kufunga siku ya shaka, na siku ya shaka ni siku ambayo huzungumza ndani yake watu ambao haukubaliwi ushahidi wao juu ya kuona mwezi kwamba wao wameuona mwezi. Wanazuoni wamechukua dalili kwa hadithi hii kutoka kwa Ammar ibn Yasir juu ya uharamu wa kufunga siku ya shaka, kwa sababu sahaba hasemi kwa matamanio yake. Na mfano wa kauli kama hii huwa ni mwenye kuisema, lakini kwa sababu amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndiyo akasema kwamba mfano wa hadithi hii huwa ni katika upande wa hadithi ambazo ni marfuu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, upande wa hukumu, na sio kwamba ni mauqufu.
Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kuhusu hadithi hii, dhakarahu al-Bukhari, ameitaja al-Bukhari ta'liqa, hali ya kuwa ni muallaq. Amesema rahimahullahu, wa wasalahu al-khamsatu. Makusudio ya kusema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani wasalahu al-khamsa, makusudio ni Ahmad ibn Hanbal na Abu Dawud na An-Nasa'i na At-Tirmidhi na Ibn Majah. Wasahahahu Ibn Khuzaimata wa Ibn Hibbana. Kwa leo insha Allahu tunasitia hapa, na Mwenyezi Mungu akituafikisha tutaendelea kuzisoma hadithi katika mlango huu wa saumu mpaka kumalizia pamoja na mlango wa i'tikafu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
أنا المسلم دستوري ومنهاجي كتاب الله، وقائد دربنا الهادي محمدنا رسول الله، وأهلي أمة الإسلام هم أهلي وحزب الله، وداري موطن الإسلام ما دوى نداء الله، وزادي بعد توحيدي ونعم زاد تقوى الله. أنا المسلم الله الله، أنا المسلم الله الله، أنا المسلم قلبي خافق دوما بحب الله، فأعمالي وأقوالي وعطرها بذكر الله، فبسم الله أبدأها وأختمها بحمد الله.